السلام تحية من عند الله مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، جزاكم الله خير. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Islam, jana ndio tulianza mada, tulikuwa tuna programu vizuri, tukawa hatuelewana sawasawa kuhusu wakati wa kumalizika mada na mada yenyewe penyewe tulifikia, akafikia kuongeza dakika 10, itakuwa ni kufungua aya zingine ambazo mara nyingi wale waliotusomesha elimu ya tafsiri wametusomesha katika kitabu Abyatul Bayani fi Tafsiri al-Qur'ani bil-Qur'an. Hichi kitabu Uislamu, Qur'ani inajifasiri yenyewe. Mtindo mzuri sana alitumia mwanachuoni katika wanachuoni wakubwa sana. Kwa hivyo tukashindwa kwa dakika 10, tulikuwa tumeashiriwa kuongeza aya zingine katika maudhui tulizungumzia jana au mada yetu ya jana, tulishindwa kabisa kuongeza nyingine yoyote. Tayib, na leo tunazungumzia mada nyingine mpya insha Allah. Tujaribu wenyewe kuifupiza ili ieleweke. Allah subhanahu wa ta'ala anaisifu Qur'ani, yeye ndiye aliyeteremsha. Anasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukupuuza lolote kitabuni. Akasema katika nyingine, kitabu la yatihi al-batil min bayni yadayhi wa min khalfi.
Hichi kitabu hamna batili mbele yake wala nyuma yake, bali ni uteremsho utokao kwa mwingi wa hikma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesifu Qur'an kwa aya nyingi, akaisifu Qur'an Waislamu haiwezi kubadilishwa aya zake. Makundi yaliyoashiriwa na Bwana Mtume katika Uislamu ni makundi 73. Makundi 73 akaashiria kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema makundi 72 ni ya motoni ila kundi moja. Masahaba wakamuuliza, hilo kundi moja ni kundi gani? Katika makundi 70 yote na tatu moja ndio safi niingie peponi, yangine 72 ni ya motoni. Lile kundi wa mtume katika ulizo lao akawajibu hivi, ni lile kundi ambalo litakuwa na yale ninayo mimi na nyinyi maswahaba zangu. Huyu ndio mzani uliachwa na mtume wa kulijua kundi ambalo liliongoka. Makana ala ma ana alaihi wa ashabi, lile litakuwa katika yale ninayo hivi sasa mimi mtume wa ashabi na maswahaba zangu. Ndiyo firqatu najia, ndiyo kundi la uongofu, yaliyobaki mengine yote. Sasa ndugu zangu Waislamu, tizameni tangu wakati aliashiria kiongozi wa umma makundi yote 72 yote yanaitumia Qur'an. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akasema, semeni katika sura Al-Hijr, kule mwanzo mwanzo wa sura Al-Hijr, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Tizameni katika hii aya, waliosoma lugha ya Kiarabu ni wengi katika nyinyi wanatambua. Tizameni aya moja vile Mwenyezi Mungu ameweka vyombo vya kutilia mkazo. Inna, hapa inna kuna hurufu na inna, nuni taukidi na nahnu ndio zikachanga kwa inna, hakika sisi. Nahnu hurufu ya kasia pamoja na nani ambaye ni dhamir ya mutakallimun. Kwa nini Mwenyezi Mungu atumie mutakallimun? Taabiri al-Arab maarufu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika lugha zote tukufu huwa mtu mtukufu amwitaki twa, hata katika Kifaransa ukitoa diskuru kusema toi monsieur le président, na mtu toa atakufunga. Vous monsieur le président, nyinyi kiongozi, mtu mtukufu huitwa katika wingi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi anasema nahnu, inna nahnu, hakika sisi. Hurufu za kulia mkazo nuni taukidi na sisi, na nyingine inakuja tena nazalna, nazala, nazala. Bila shaka tuliteremsha hili shada iko hapa ya kukazia pia, tuliteremsha kwa wingi hiyo Qur'an. Al-Zikra, Mungu akaita ukumbusho, akatumia maarifa alif na lam kwamba adhikra, ukumbusho, na ukumbusho kutoka kama ni Qur'an hii tuko nayo. Wa inna, anarudi tena, na hakika sisi lahu lahafidhun, tutahifadhi Qur'ani na kubadilishwa na kugeuzwa. Tangu Qur'ani ilipoteremka mpaka hivi watu walijaribu kuichezea mpaka hivyo wakaibadili tafsiri, lakini walishindwa. Yako makundi katika makundi 72 yaliyojaribu, ndugu zangu Waislamu, wengine wakajaribu kuibuni Qur'ani yao ya bandia, kama makundi ya Shia na mengineyo.
Yakaongeza katika surati Al-A'raf, wako na surati Wilaya, usafona una juzu 33. Hii Qur'ani Mtume aliacha na juzu 30, wakaongeza baadhi ya aya, wallahi ni za kuchekesha. Waliongeza katika suratul A'raf, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya walwaliya, wakaongeza walwaliya. Neno moja tu katika aya linaparangika pindi aya imesalimika. Aya iko vizuri, inagonga vizuri kusikio, lakini kuongeza neno hapa imefanya kaya aya inayumba yumba. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, wale wenye kumfuata mjumbe nabii asiyojua kusoma wala kuandika. Alladhi yajidunahu maktuban indahum, mtume ambaye anamkuta ameandikwa kutoka katika vitabu vyao, aliposoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na makundi mengine mengi yapo katika Uislamu kama kundi la Kadaria. Makundi mengi hayajafika huko Uislamu, wakati tunao ni washari, yakifika huku ni hatari. Kadaria wanaswali swala ya Ijumaa, hakuna hutuba Ijumaa, hawahutubu. Ukiwauliza kwa nini nyinyi mbona mhutubu, wanasema hutuba ya nini? Qur'ani inasema man yahdillah fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Yule Mwenyezi Mungu aliyemuongoza hakuna wa kumpoteza, na yule Mwenyezi Mungu aliyempoteza hakuna wa kumuongoza, utapata wa kumuongoza. Sasa wanaita ile hadithi ya Mtume, wamepotelea kundi nzima hadithi ya Mtume aliposema Bwana Mtume kwamba yujma'u khalqu ahadukum fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqa thumma yakunu mudghatan. Ile hadithi ndefu katika Sahihi Muslim. Ukusanyika umbile la mmoja wenu tumboni mwa mama yake siku 40. 40 wa tone la manii, 40 la pili ugeuka pande la tamu, 40 la tatu ugeuka kijimnofu, 40 ambaye yenye kufata ugeuka yaani kimfupa. Baada ya kimfupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ugeuza kile kimfupa akivika nyama. Sura mbili Mungu ameweka kabaini vizuri sana. Kama tukifika katika kuzungumzia kuumbwa kwa wanadamu, tutakuleteni hizo aya muone vile Qur'ani kila fani ya ilmu vile Qur'ani ilivyoipanga. Utaona raha. Nani binadamu anaweza kupanga maneno kama haya yaliyopangwa na Muumbaji? Na kisha baada hapo kimfupa Mwenyezi Mungu ukivika nyama, ameeleza kwa wazi katika surati Hajj na surati Al-Mu'minun. Sisemi suratul Mu'minin, hapo ni shadha, ina khalifu kaida ya lugha ya Kiarabu. Mudhafu na mudhafu ile tena la pili na kwamba liko majrur bil idafa, lakini hapa haijuzu kuweka majrur bil idafa kwa sababu hapa almu'minuna ndio watendaji, watefaulu hapa, watetende kitendo cha kufaulu ni waaminifu. Basi mtu akisema qad afla almu'minin atakuwa amekosea. Qad afla almu'minun, watefaulu hapa ni waaminifu, ndio Allah alikusudia. Anasema walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun. Tumeona wanadamu, tumeona walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Hapo zingine zinafanana hizo kama mutashabihat samanini. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, mwanadamu tumemuumba katika mchujo wa matope. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, tukaendelea mwanadamu kumuumba tone la manii katika kizazi fasi ametulia vizuri. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna Fakasawna al'idhama lahma. Tazameni etape tabaka za mwanadamu. Kisha tukaliumba lile tone la manii. Mungu anasema pande la damu. Lile pande la damu tukaliumba tukaligeuza kijimnofu kidogo. Kile kijimnofu tukakigeuza kijimfupa kimfupa, kisha kile kimfupa tukakivika nyama. Watu unajua kama Mwenyezi Mungu kile kinyama uleta kimfupa na kile kinyama, kile kinyama Mwenyezi Mungu kugeuza kiwe kimfupa. Alafu baada ya kukiwa kimfupa ndio ukivika kimfupa nyama. Anasema Allah, tazameni siyaki ya aya, fa khalaqna almudghata idhama, akakiumba kile kijimnofu kimfupa, kisha baada ya hapo fakasawna al'idhama, tukakivika kile kimfupa lahma, nyama. Ndiyo maana waganga waligundua kwamba inawezekana mtu afanye accident, nyama ya sehemu fulani ikatoka ikapotea. Wanakwenda katika nyama hapa ya paja, wanatoa kwenye mfupa huu nyama wanaitia pale, inaota, alafu hapa nyama nyingine itaota. Sayansi yote ya uganga iko ndani ya Qur'an. Kisha baada ya hapo viumbe wote huumbwa katika shakli. Ukiona mimba ikiporomoka ya miezi mitatu ya mwanadamu na mimba ya kondoo na mimba ya ng'ombe, utaona ina kitu kama kidudu ka kidudu. Lakini kwa mwanadamu, kwa vile Allah alimkirimu mwanadamu, anasema thumma ansha'nahu khalqan akhar, kisha mwanadamu tukamuumba maumbile mengine. Mungu akampamba, anza kuonyesha uso wake, nyusi anafanya vizuri lakini viumbe tunapoumbwa huku mwanzo mwanzo huku unaweza ukatapika. Lakini mwanadamu Allah akamfadhilisha, akamgeuza umbile lizuri la kupendeza, ahsani takwim, akamnyosha viungo, mikono miwili imelingana, masikio mawili. Wakafa bihi fadli, natosha Waislamu kuwa fadhila za kuumbwa mwanadamu. Hii tamhid na kupeni ndogo, muone kwamba Qur'ani kuna makundi na makundi yote yanategemea Qur'ani, yanaifasiri wanavyotaka, lakini Allah aliziweka aya za kuchunga aya zingine, tena akaziweka mbalimbali, ni ajabu. Tayib, wenyewe wanatumia hiyo aya katika surati Al-Kahf, nyingine katika surati Isra'i, ndio wanaitumia man yahdillah fahuwa al-muhtad, yule Mwenyezi Mungu aliyemuongoza mawaidha yani. Na mtu tumboni mwa mama yake anaanza kwanza kuwa yani pande la damu manii, kisha pande la damu, kisha limnofu, kisha limfupa, kama imeeleza hiyo aya kwa mukhtasar. Tayib, sasa ishakuwa miezi minne tumboni, ndiyo yursalu malak, utuma malaika aje ampulizie roho, amwandikie riziki yake, amwandikie kama ni mtu wa peponi au mtu wa motoni. Anasema ameshaandikiwa tumboni, kama mawaidha ya nini? Mambo ya tumboni haya ni makadara ambayo wewe na mimi hatuwezi kujua yalitendeka tumboni, nani anayajua? Mtume katika hiyo hadithi kuna tambihi, anasema ya'malu ahadukum bi'amali ahli aljanna hatta lam yabqa bainahu wa baina ajali illa zira' fayasbiqu alkitab fayamalu bi'amali an-nar fayudkhilu an-nar. Anaweza tenda umoja wenu tendo watu wa peponi, inabakia yeye na kifo chake kama vile dhiraa, urefu wa dhiraa moja. Aka yale yaliyoandikwa katika kitabu chake yakamjia, akatenda vitendo vya watu wa motoni, akafa, akaingia motoni. Enyi Waislamu, naomba dua mimi na nyinyi, Mwenyezi Mungu atupe hatima nzuri. Na mtu anaweza kutenda vitendo vya watu wa motoni, imebaki baina yake na kifo chake dhiraa moja, yakamtangulia yale ambaye sabiku yaliyoandikwa kule, akafa akaingia, akawa mtu mwema akafa akaingia peponi, alikuwa katika maasi. Pako Irada tukaunia kama alivyosema wanachuoni, mambo ya maumbile yenyewe mtu akujitakia, na hayo Mungu hatotuhesabu kwayo, hata tuhesabu siku ya Kiyama. Kwa nini wewe ulikuwa mtu wa Nyamirambo? Kwa nini wewe ulikuwa mweupe? Akiuliza hivyo jibu ni rahisi. Kwa nini wewe ulikuwa mrefu? Wewe ndio uliniumba Mungu. Kwa nini ulikuwa mfupi? Wewe ndio uliniumba. Kwa nini ulikuwa Mnyarwanda? Wewe ndio uliniumba Mnyarwanda. Tayari hayo mtu hawezi kuhesabiwa kwayo. Hayo ni mambo haujitakii wewe, lakini utaulizwa kwa nini ulimwasi Mungu, kwa nini ulikunywa pombe? Kwa sababu hayo ni mambo mwanadamu alimwachia Mungu, alimwachia mwanadamu khiyar, kama sasa katika Qur'an, fahadainahu najidain, mwanadamu baada ya kumuumba tukamweka katika mapanda njia, njia peponi hii na njia motoni hii, akamwacha achague. Hiyo masala ni pana, kuna kitabu kizima aliandika Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah, kwa sababu wamepotelea watu katika hiyo masala. Ni masala mtu hawezi kuitegemea. Mtume mwenyewe akamuuliza kwa akasema, i'malu tawakkal, tendeni. Kullu insan muyassaru lima khuliqa la, kila mmoja yatamwea rais yale aliyoumbiwa kwayo. Aya sio Mungu anakutakia, Mungu ndio ana kabla ya kuumba anajua utaishi miaka 60, utachagua haya, nafsi itakushinda uifate, au nafsi yako utaishinda wewe ipeleke peponi. Anakuandikia majibu ya yale utachagua mwenyewe, sababu anajua hali utaipitia, sio yeye anakutakia. Yeye anakujua, ya'lamu ma kana wama yakunu wama sayakunu wama lam yakun law kana kaifa kana. Ilmu ya Mwenyezi Mungu anajua yaliyotendeka, anajua yaliyotendeka sasa, anajua yale yatayotendeka wakati ujao, na anajua yale yenyewe hayakutendeka. Kama yangetendeka yangekuacha. Subhanahu wa ta'ala. Tizameni vile amesema katika aya za Qur'an, hatuna muda wa kusharehesheni. Anasema aje kwamba walau annahum ruddu, kama wao wangerudishwa duniani wangefanya yale yale yenyewe walikuwa wanafanya. Hawatarudia duniani, lakini Mungu anasema wangerudishwa wangefanya yale yale. Anajua yale ambayo hawakuyafanya. Kama wangeyafanya wangeyafanyaje? Amuone kama yeye ndio mjuzi wa siku. Anamjua mwanadamu, huyu nimemuumba na miaka 40, miaka 30 atakuwa mtu mwema, miaka 10 atakuwa mtu mbaya, afie hivyo. Na mara nyingi Uislamu, Mungu atuzoeze kuwa katika vitendo vizuri. Mara nyingi mtu hufia katika yale aliyoyazoea. Sasa hiyo masala sio hoja kwa mtu. Waliposema hivyo, kama ina maana kutoa mawaidha, kwa sababu aya inasema yule Mwenyezi Mungu alimuongoza. Sikia aya nyingine, wakagongana na aya nyingine, wa'idhuhum wa qul lahum qawlan ma'ruf. Ewe bwana Mtume, watolee mawaidha, waambie maneno yaliyokuwa mazuri. Kama ukisema usitoe mawaidha, tuswali Ijumaa bila mawaidha, utagongana na hiyo aya. Aya inasema wa'idhuhum, watolee mawaidha. Ud'u ila sabili, aya ziko nyingi, walinganie, waite watu kunako njia ya Mola wako kwa maneno mazuri, mawaidha mazuri. Ud'u ila sabili rabbika, kwa hekima na maneno mazuri. Kuna watu walipotelea katika hiyo aya pia, hatuna muda, wanasema hikma ni kuwadanganya danganya watu, ujanja ujanja. Hilo neno hikma limefasiriwa na maana kwa sunna, lina maana ya kutoonekana katika yale ambayo unawakataza watu, lina maana nyingi sana. Fuatana katika zile aya Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mliamini, mbona mnasema yale msiyotenda? We mlinganiaji, ndugu Waislamu, ndio kinaua dawa katika miji yetu. We kuwakataza watu mambo wanakuona katika yale uliowakataza. Ndugu zangu walinganiaji, tujikaze sana, maamuma wasituoni katika yale tune wakataza kwayo. La uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Anamnukulu nabii wake Mwenyezi Mungu, Nabii Shuaib, enyi watu wangu, sipendi kwenda kinyume na yale na ukatazeni, yale na ukatazeni na mimi nayaacha.
Tumesafiri miji mingi alhamdulillah, miji ya Afrika hata Warabuni tumesafiri. Si safari kama Madina penyewe nisha kama safari 4, Kuwait tumesafiri na miji mingine Madubai na miji ya tumekwenda Kongo, tumezunguka mpaka Makisangani, sijui wapi huko tumetembelea. Unafika siku moja kwenye hutuba namsikia mtu khatibu. Subhanallah. Nililia msikitini. Mgeni. Kuna watu wanasema imamu tulimuona hapa, mimi ni binadamu, mimi ni msoma barua. Fateni anna kwambieni, msimtizame mimi. La haula wala quwata illa billah. Kama mtume angelikuwa anayavunja yale anayewaambia watu kwa vitendo, angepata mtu. Anasema mshairi wa Kiarabu kwamba lisanul hal abyan min lisanil maqal. Kumlingania mtu kwa vitendo kunamvutia zaidi kuliko kumlingania kwa maneno matupu. Wewe nenda siku moja uambie watu leo msikitini haramu kuweka vimada, usizini. Alafu wewe magharibi unaona unaweka katika ile nafasi ya vimada na wewe na nyumba yako. Ukaingia mle usikie watu akasema ushe wetu mumeshi harakasiki. Yeye anatukataza, kumbe na yeye yuko na kimada. Anataka sisi tuache wale wetu, aje wachukue na wake awe na wengi. Hawataamini. Hawatakuamini shekhe. Inataka wewe uswa, uwe kielelezo, uwe mfano mwema. Wasikuone katika sisi tu watu katika mambo tumefanya dawa miaka mingapi, zaidi ya 35. Wanatuzuiliaga mambo mpaka unaweza kusikia ukalia. Lakini sio kama hivyo anakuzuia tufanye sasa. Ni mtihani, wewe endelea tu, udumu. Ndio dawa inavyotaka. Kwa hivyo bila shaka hiyo aya ikawasuta kuonesha kwamba kutoa waadhi na hikma sio ujanja, kuficha ilmu kuna adhabu. Surati al-Baqara ambayo mnaiona, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal bayyinat wal huda, wale wenye kuficha yale Mungu aliyateremsha ubainifu na uongofu, Mungu anasema namna gani? Basi Allah subhanahu wa ta'ala hao ndio wamewalani, malaika na wamewalani, na wale wenye kulani wote laana zinawaendea. Alisema aje Mtume, mansuila an ilmi fakatama, yule ambaye ataulizwa kuhusu ilmu akaficha ile ilmu, lujima bilijami nar, atafungwa kwa kamba za moto siku ya Kiyama. Kuificha ilmu na hikma sio jambo moja. Kuficha ilmu ni iktimami ilmu, sunono, sio hikma. Hikma sio kuficha ilmu. Tizameni katika aya zinafasiri hikma ndani ya Qur'an, hasa aya ya nabii ya mja mwema Luqman. Kuna baadhi watu wanasema Luqman alikuwa nabii. Luqman sio nabii, Luqman ni mja mwema. Walaqad ataina Luqmana alhikma, alikuwa wakati wa Nabii Daudi ndio alikuwa mja mwema Luqman. Na kwa hivyo yako makundi yanatembea mpaka leo Rwanda yamejaa, hata kule kwetu yamejaa, ila msikiti wangu mkubwa hayaingiaki. Niliposoma mafirka makundi, nikaliona na hili kundi ni katika mafirka lina khalif. Nakwambieni kwa sababu haki huwa inasemwa na haki inauma. Aqul alhaqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Hiyo ni aya Qur'an katika surati Al-Kahf. Ni watu wachache leo ukitaka uchukiliwe na watu ueleze haki, lakini haki ielezwe, Mungu atakunusuru na aada. Wanaikaa sijui watu wa Nyamirambo, sijui hapa kwenu hao watu wengine sijui huku ni wapi, mwe mnapajua zaidi. Wanakuja wanakusanyikia, wanafanya jambo hapa msikitini, wanasema tunafanya siku tatu, wanakaa humu hawatoki. Siku ya bayani mimi yangu na wewe siku yako. Nimeenda siku kutembea Mwaro, mimi mwenyewe nishaona mambo mengi katika dawa. Kutembea Mwaro, nimetoa mawaidha hivi, nataka kuswalisha nende. Akasimama mmoja tena anafanya bayani, niko pale pale. Akasema hii dawa ya watu kulingania kalale nyumbani, hiyo sio dawa. Wala mtume afanya dawa ya hivyo, hao watu wote wataingia motoni.
Watu wote msikiti mzima. Na mimi nilikuwa namtizama tu nifanye aje. Dawa nzuri, walinganie watu ulale, ufanye bayani, uende ufanye jaula, walete watu, ndio dawa. Mlale msikitini, nje kuna vishawishi vingi. Kuna wanawake wanatembea uchi, kuna walevi, Tubakile msikitini tu unajihifadhi. Nikamtizama nikasema wallahi, anasema Imam Shafi rahimahullah, kila nilikuwa nikibisha na mjinga nilikuwa namshinda, nikibisha na mjuzi nilikuwa namshinda. Miaka yote ya 35 waulizeni Waislamu wa Bujumbura na mashehe wenzangu, akija mtu mwenyewe akusoma mimi sifanyage mjadala naye. Oh, ananikimbia. Namwambia nende. Nitamkamatia wapi? Hata kutukana tu. Kumwambia kaida usuli nasema hivi, kaida sasa atakwambia toka hiyo, hakuna uongo wako huyo. Sasa utashindana naye aje? Basi nikamwona huyu si mtu msomi. Akataja vile vyote vyote vya bayani. Mungu tumefanya inga muda tuja kwa mara 19 ilikuwa na darasa magharibi na kuja wao kwa namalizia bayani, ametoka jaula. Mtu mmoja ameingia dini ana siku hizi tatu amesilimu, na yeye kawa safari yake ya kufanya bayani. Akasimama hii fasi kule kwao, mtu yoyote tu anaweza hata ukisilimu leo unapanda hapo unatoa mawaidha. Kila mtu wa mawaidha sio kama atatolea mawaidha hapa. Kuna wenye nivo ya kutolea hapa, wengine wana nivo ya kufuma nyumbani kwao, wengine barabarani, wengine kazini kwao. Sio kila mtu kama atolee mawaidha hapa. Anasema Mtume, balighu anni walau aya. Hii hadithi na riwayati nyingi sana. Fikisha kutoka kwangu ingalao aya moja. Ile uliyopokea kwa wewe kafikishe, sio hapo ulipokelea na ufikishe hapa hapa. Akasimama shekhi huyo kijana mdogo, simlaumu, akaanza kutoa kisa cha Musa. Amesilimu ana siku tatu. Musa laanatullahi alayhi. Musa wanamwambia hapana, yeye anaona kuonyesha vidole yake, wanamwambia ni mgeni katika dini. Musa laanatullahi alayhi. Mara tatu mtu akasema sema, akimtaja Musa hawasemaji laanatullahi alayhi, ni mivumo hii maana iwe kuliwe, wanasemaga alayhi salam. Kweli Waislamu, hii si kuchezea dini. Anasema Mtume kwamba mtu asiyojua dini kuitangaza dini anaiharibu dini kuliko mbwa mwitu wawili wenye njaa waliotumwa kuna kondoo. Mbwa mwitu kwa mnyama kondoo, fumba na kufumbua kisha mwanua. Sasa niambie, wawili watumwa kwa kondoo mmoja wana njaa, atafanya nusu ya sekunde kondoo amchamua, atata mafuta. Basi wao wanasema dalili yao mwisho wa surati Al-Hijr, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kifo kikufikie. Walikaa tu msikitini, sio swala na swali, maweza kuswali mawaidha, jaula, wanalala huko, wakimaliza wanahamia msikiti kama ni wa Biyogo, sijui msikiti mwingine 3 jours. Hata wakati mawaidha wakimaliza bayani yao 40 yauma, 6 ashhur inshallah, wanaenda 6 mpaka wanafikia 3. Umoja mimi kabiliana nao baraza nyingi, anamtolea dalili mimi shekhe. La hawla wala. Nikamwambia shekhe, unamfunza maiti kulala? Waislamu, unaweza kumfunza maiti kulala? Ataamka lini? Hata ukamfunze kulala, maiti yake sasa ni kulala. Akaniambia umoja sasa 40 na dalili ndani ya Qur'an. Akamwambia naam, nipe shekhe. Ujuju urakasi. Mtebele niambie. Aliniambia hivi, wa wa'adna Musa 40 laila. Mwani umma wa Musa kumbe. Tukamwahidi Musa siku 40 afanye ibada, tukampe Taurati. Nikamwambia shekhe, ondoka usicheze utapata dhambi, utaingia motoni.
Mkiswali hivi kama wao kuonesha kidole siku 40, miezi 6, ukuonesha siku 4, sijui siku zao 3, au kuonesha, wanatingisha kichwa la wanaona kama wewe ni kafiri. Wewe ni kafiri. Sasa nataka kuelezeni hili. Kama wewe usoma Qur'ani wana dalili, waabudu rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin, umwabudu Mwenyezi Mungu kusoki msikitini mpaka yaqini kufikie kifo. Ona vile Qur'ani Mungu alipa hiyo aya katika mwisho wa surati al-Hijri. Toka katika surati al-Hijri njooni katika surati al-Mulk, tabarakalladhi biyadihi al-mulk walladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wabtaghu min fadli. Fadli hiyo amesema Ibn Abbas, rizqi. Mungu ndiye ametiisha ardhi, akaweka milima vijingi isikutingisheni. Baada ya hapo akaweka mabarabara. Waja'alna awalam yara alladhina kafaru, hawaoni wale waliokufuru, anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma, hawaoni hao makafiri kwamba mbingu na ardhi Mungu alikuwa vimekamatana, fafataqnahuma, tukaviachanisha. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim, tukajalia katika hii ardhi rawasia, milima mikubwa mikubwa iwe nguzo za kuizuia ardhi isiyumbiyumbi na sisi. Sikia vile anasema Mwenyezi Mungu. Kisha akajalia hapo fijajan subula, njia panapana, barabara ya kwenda Burundi, barabara ya kwenda Uganda, watu wasafiri kwa ajili ya biashara. Aya za kufanya kazi ni ngapi? Uone kati msikitini unalea mikono. Wakati wa Umar alikuwa khalifa radhiallahu anhu, Mungu amridhie, kaja mtu mmoja msikitini mapema, anatoa lako ule msikitini, akawazania ile sunna ya tabkir, kuja mapema msikitini, ambaye imepotea siku kama sijui mtu anakuja mapema msikitini tena, sunna imepotea. Umar akawazania kheri, Islam tuzaniane kheri. Kuja saa 9 tena akaona wale wale wawili, akasema hapa, njooni kwanza mwa wawili, mbona adhuhuri iliwakuta hapa na hivi mko hapa hamna kazi? Wakasema nahnu qaumun mutawakkilun, sisi ni watu tunamtegemea Mungu. Umar akamwambia njooni, akawapeleka nje ya msikiti, mtu amelima shamba lake, ameshapanda mbegu na ngojea mvua, akaonesha tazameni, hawa ndio watu wenye kumtegemea Mungu, bali nyinyi ni qaumun mutawakilun. Lugha ya Kiarabu tawakul na tawakkul maneno mawili tofauti. Tawakkul maana yake kumtegemea Mungu. Mubasharati al-asbab la yunafi atawakkul, kufanya sababu hakukatazi kumtegemea Mungu, lakini kuna watu wanamtegemea Mungu bila asbabu, hiyo haikupokelewa, hiyo haikupokelewa. Hata Mtume Musa alifanya sababu, someni Qur'ani, alikimbia yeye na Bani Israeli, ameshakimbia anaambiwa pasue bahari, ndio akamtegemea Mungu. Sasa wakamfuata Firauni na watu wake, wanamwambia Bani Israeli, wanamwambia Musa kwamba inna la mudrakun, Firauni na watu wake watatudiriki wale wamepata asubuhi. Musa alisemaje? Inni ma ya Rabbi, niko pamoja na Mola wangu, sasa ataniongoza. Na Mtume wetu Muhammad afanya sababu, amezunguka nyumba yake, vijana wa Kikureishi wanataka kumuua, alifanya sababu, Mtume akatoka akamwacha Ali alale nafasi yake, akawamwagia wale maadui mchanga, akenda yeye na Abubakar mpaka katika lile pango. Abubakar katika pango, Abubakar anamwambia hivi hivi, washirikina wakiinika tu kichwa chini wataona miguu yetu. Sikia vile Mtume alimwambia. Mtume alimwambia Abubakar, la tahzan inna Allah ma'ana. Musa akamwambia mwenyewe kama Mwenyezi Mungu pamoja na watu tukuta Firaun. Lile lile neno Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba, akamwambia Abubakar kwamba ewe Abubakar, bisnaini, watu wawili, Allahu thalithuhuma, Mwenyezi Mungu atatu wao. Hivi ndio tawakkul imo ndani ya Qur'ani, sio kulea mikono. Vijana wengi kule haya makundi ya Uislamu yamewaharibu, anaposta sude, wengine wameacha masomo, yuko university anatayarisha memoir, anaacha masomo, wengine yuko na post kiwanda cha sudiri, post ya sude yuko hapo, analala mpaka saa 2. Wakilia anakuja ataka asudesha pema. Mke anamwambia, wanakutafuta wakilia tupate hata za chai. Toka wewe kwenye dunia, yani dunia hiyo. Si watu wa tauhid. Tauhidi hii tauhidi ya haramu, una hata haya. Alifanya hivyo Mtume Muhammad. Inna lillah inna ilayhi. Watu wamefahamisha dini vibaya Waislamu. Vibaya. Kuna mtu analingania dini hata mguu asubuhi unatoka kizaka, havai nguo mpaka inatoa inanuka, mpaka watu wakimwona wasema mpisheni shekhe, watu wananiheshimu. Hawakuheshimu, wanakimbia kanzu yake inanuka. Waswahili wana matusi. Jamani, mpisheni mpisheni shekhe. Wanasema wanasema mpisheni ni mchafu, asopakeni uchafu. Huyo sio Uislamu. Wale Waislamu wakufundisha hivyo. Unavaa watu wa pereli ile ya mishele ndio unavaa wewe shehe mzima. Unataka kwamba mega ni msasi. Msasi kweli, basi yeye tena mtu mzima. Hapana. Sio Uislamu. Kul man harrama zinata Allah. Nani waambie nani aliharamisha pambo la Mwenyezi Mungu? Amelitoa kwa ajili ya waja wake. Uislamu ni usafi. Na basi ndugu zangu Waislamu, majumba yanavunjika, mtu anakaa nyumba ya kupanga na mke wake, anaenda kashikana kule ka ngozi siku 40, anatumia simu, mtoto anaugua, akaenda kuambia wale Wahindi, wanasema ndio ndio Allah iko, Allah wa razaq, atamteremshia mvua dhahabu yeye. Akateremshwa na Nabii Daudi na Nabii Muhammad, akateremshiwe wewe bure bure, mtu wa bid'a, teremshiwe mvua ya dhahabu. Sasa usikie hizo aya za kufanya kazi isimu ndani ya Qur'ani chungu nzima. Anaambiwa Nabii Daudi, Mtume anasema kwamba baada ya kufasiri aya, tazameni, wa'allamnahu sun'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fahal antum shakirun. Tukamfunza Nabii Daudi kutengeneza kanzu za chuma ili zikuhifadhini na masase na mishale, ala za vita. Je, mtashukuru? Mwenye kushukuru hiyo neema. Nabii Daudi, Nabii Nuh mtume wa Mungu katika ulul azmi alikuwa najaa, fundi sarmala. Someni Qur'an. Daudi fundi chuma, tume Daudi. Nabiiullah Nuh fundi mbao. Angetengeneza safina bila, angekuwa na huyo ufundi, angejua kukunja mbaya safina kuna kunjamaga hivi pale fasi ya kupotea na hivi ili ende hivi kumaji, ikienda hivi sasa itatambarara kumaji, iende huko na kachombo kule chini, namna ya kutengeneza jahazi. Nabii Ibrahim. Sasa wewe tu kokote kanzu jaula, utakuwa Mungu atateremsha viazi vya mviringo hapa, ateremshe hapa hapa maharagwe, tena wanakula vizuri shehe. Wanabadilisha kama sasa chapati na mchuzi, jioni wanakula viazi vya mviringo na maharagwe mabichi. Na gharama wanaenda kwa London, wale wanafanya London mwezi mzima, kule ni gharama. Wako na wale matreni shehe ndio wanakuja nao kwa wanakuja kwa watoto wetu wa mjini kwamba kurudi fi sabilillah. Uko na 300 sina, 200 sina, 100 sina, sema inshallah 100 kula 100. Maswahaba vitani walikuwa mtu ana asema mwenye ambebe mwenye ana kipande mwenye ana chakula cha jela huyo. Huyo si uchoyo huyo. Mpaka nitoe pesa ndio nikale. Mambo mengi mabaya sana Waislamu.
Wanatuharibia watoto hawa watu. Sasa unaona aya inagongana. Muda ulikuwa makundi yangine yote tuelezeni na aya zenyewe wanagongana nazo. Anaifasiri aya hivi anavyotaka, Qur'an kufasiri aya unavyotaka, basi ingine na kuchunga fasi ingine mbali kuja kukuonesha uongo wako. Chungeni, chungeni Mwenyezi Mungu. Ni kitabu, mbele yake hakuna batili wala nyuma yake. Waislamu, maudhui yangu ya leo ambayo nataka nizungumze aya mbili huku na aya mbili huku, alafu muone kwamba Qur'ani haigongani bali inaeleweshana na inataka tuzamilie katika kusoma insha Allah. Ni mwenzeni na mbelezi hivi miaka yote natoa dawa silali, nasoma kila siku masomo ya ishaji mpaka utapoingia ndani ya mwanandani. Itlubul ilm min al-mahd ila al-lahd, tafuta elimu kutoka katika mbebeo kitanda cha uchanga hadi ndani ya mwanandani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma Waislamu aya ya mwisho, alimaliza masomo akaishi siku 8, mtume akatoka dunia. Nikuelezeni aya ya mwisho kuteremka ndani ya Qur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Hii ndio aya iliyofunga Qur'an kuteremka hii aya, mtume akaishi siku 8 akaitoka dunia. Rwanda nimetembelea muda mrefu, wengi wale mashekhe wa zamani ndio wananitambua baadhi yao. Mimi nimetumika na Lajna Muslim hii Afrika, nimetumika nayo kama miaka 9. Nilikuwa nikija kila miezi miwili kuja kupokea hapo, na nilikuwa natembelea msikiti, hasa ile msikiti wa pale kwa Sheikh Rashidi, hata msikiti nilikuwa nautembelea sana. Baadhi yenu wale mko chipukizi, lakini wale wa zamani wananitambua. Na matatizo nilipata hata siku ile rais ameuawa, mimi nilikuwa niko huko. Niliponea chukuchuku Islam ndio kazi ya Mungu, vile umri wangu bado nilipona baada ya siku 15. Shaka ikawatia watu wale watu mipakani, lakini wakatazama leseni yangu imejaa kila visa miezi miwili miwili. Wakasema hapana, huyu alikutwa tangu mbele anakuja, kama Mwenyezi Mungu lazima aninusuru. Nimetembelea sana mimi Rwanda na mashaka wengi wa zamani na wazee wazee wengi wanatambua. Na kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kusoma huwa kuishi. Ili natoa darasa leo, itabidi kesho nitayarishe hutuba, nitayarishe mihadhara, nitayarishe wanafunzi ambao tunao tunawasomesha mada mbalimbali. Na hivi safari kabla ya kuja wameniongeza mada nyingine mashehe wenzangu, mada muhimu sana. Mimi nafurahi, naomba Mungu anaongelea matatizo, mada ya Qur'an. Hii mada Afrika ni ndogo sana. Na hivi nikifika tu kwa usalama Mungu akinani, programu ya mwaka naanza wasomesha wanafunzi ahkam tajwid na namna kuanzia kwenye mlango wa makhrajul huruf. Inshallah Mungu atuwafikishe. Basi nilikuwa tukija hapa tukutana na vijana wengi wa Afrika na vijana wengi wa Rwanda, tulikuwa tunatumika nao kulashi na Muslim. Ikifikia kama hiyo semina tulikuwa tunafanya kila mwaka, tunafanya semina ya maduatu wote kutoka Uganda, kutoka Kongo, Kongo Brazza, Rwanda, lakini Burundi ilikuwa ni mimi peke yangu. Ule wakati wa Dr. Makini ndio nifanyaka mtihani kafaulu kule Burundi, nikatumika na Lajna Muslim. Lakini kama ndio mambo ya Mwenyezi Mungu, hawa wanafunzi wangu wakati wamekuja huku ndio walisababisha hili jambo. Wakaona kwa kunipenda shehe wao siku nyingi, wakapendekeza kule kwamba wanihamishie nije huku. Nikaja pale Butare, ndio nataka kuniweka na kusema Butare, mimi na watoto wakubwa wakubwa wanaume na wanawake, nimepewa chumba kimoja.
Na wake wawili, nimepewa na stock na baraza na stock, watoto wanaume wakubwa wakubwa na wanawake watala nafasi moja aje, nikaona haiwezekani. Ule akakazania kama ukuja au utapata mshahara, ndio akanunua mshahara hivyo na kazi ikaisha hivyo. Nikajua ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwenda kuambia Burundi, wanasema hata wafanye nini na mshahara wao waziwie, utabaki hapa. So hivi nimetoka kama siku mbili siku tatu, nikirudi hivi Burundi nzima ndio kama Sheikh Yusufu hayuko. Kuna mashaza hata mwaka mzima watu hawana habari naye. Hivi tu utaona watu wote washajua kama shekhe alisafiri hayuko. Basi Waislamu tusome ilmu, haina mwisho. Mtu hawezi kufikia mwisho wa ilmu. Kila siku nikisoma kitabu na gundua mambo mapya yenyewe sijayasoma tangu nianze dawa miaka 35. Nimeanza dawa hata sijaoa. Nimeoa niko nafanya dawa. Watoto wote nimewazaa niko katika dawa. Mpaka leo naendelea. Insha Allah. Naomba Mungu anithibitishe nipe mwisho mwema. Sasa Waislamu, aya nne ambazo nitazokusomeeni ni hizi zimo ndani ya Qur'ani. Aya ya kwanza, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka Mola wako ewe Mtume Muhammad sallama alipowaambia malaika, mimi nataka kumuumba ardhini kiongozi mgombozi. Khalifa katika lugha ya Kiarabu imekuja khalfa, kiongozi mgombozi. Ulama wa tafsiri wanasema kiongozi mgombozi aliyokusudiwa katika hii aya ni baba yetu Adam. Kwa nini aitwe kiongozi mgombozi? Hii ni dalili kwamba alikuweko kiongozi mwingine kabla yake. Ni kiongozi gani huyo? Ni kiongozi wa majini. Majini ndio walianza kuumbwa kabla ya mwanadamu kwa miaka 1000. Dalili, anasema Mwenyezi Mungu katika surati Al-Hijri, tizameni, waljanna khalaqnahu min qablu min nari samum, na majini tulioumba kabla ya mwanadamu. Aya juu pale imeanza kusema mwanadamu, walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun wa khalaqna al-janna min marijin min nar. Mwanadamu tulimuumba katika mchujo wa udongo uliokauka ukavunda, ukiugonga unatoa sauti. Na majini tukaomba kabla, iko hiyo aya chini yake, katika moto ambaye wenye joto, naru samum, samum ndio mfuko wa moto. Kwa hivyo majini wakufanya fasadi hapa ardhini kama maelezo wanachuoni, na majini wakashinda kuimarisha ulimwengu, kwa sababu anaeleza Abdullah ibn Abbas katika tafsiri ya Ibn Abbas kwamba majini waliishi ulimwenguni kabla ya mwanadamu, akili zao ni nusu sana. Jini wa kwanza mwenye akili kuliko wengine ni kama binti wa miaka 14. Wale wengine sasa, mnaona aje binti wa binadamu wa miaka 14, akili ya kitoto kitoto. Waliposhinda kuimarisha ulimwengu, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaona akawatoa akawatupa katika marindi ya bahari huko majini. Mtaona aya za kuumbwa, Mwenyezi Mungu anataja majini, lakini aya za kuimarisha ulimwengu na mambo mengine, unaona Mwenyezi Mungu anatanguliza binadamu. Sema katika Qur'an, fanyeni uchunguzi hilo jambo. Na kwa hivyo Mungu akamwambia anataka kumuumba kiongozi mwingine, anaambia malaika, Ahadi hapa ardhini, nataka kujalia kiongozi mgombozi ardhini, fi ardhi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wanataka kujalia tena kiongozi mwingine ambaye atakuja kufanya uharibifu ardhini na kumwaga damu. Baadhi wanachuoni wa batil hapo ndio wanatoa dalili kwamba malaika wanajua elimu ya siri, kwa sababu hiyo kiumbe alikuwa hajaumbwa, wakasema atakuja kumwaga damu na kufanya uharibifu. Hasha wakalla, hiyo sio kweli, kwa sababu majini na malaika huwa wanatembea pa ardhini kwa amri ya Mungu, na kule kulauhi mahfudhi imeandikwa, walijua historia kuangamizwa kwa majini, wakasema yale wanakumbukumbu nayo, sio kwamba walipiga ramli. Tazameni ushahidi wa siyaki ya aya, qala inni a'lamu ma la ta'lamu, Mungu akawajibu mimi najua yale ambayo msiyajua. Ni yapi? Kama wangekataa Mungu asiumbe binadamu, mitume angetoka wapi? Waaminifu wangetoka wapi? Ambayo ni viumbe peponi. Njoo akawaambia, ikapitia katika kile kisa. Lakini tumesimamia hapa, nataka kuumba kiongozi mgombozi ardhini. Twende katika ingine ya kuumbwa Adam, mtizame. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa iblis. Malaika wote walipomuumba Adam wakaambiwa wamsujudie Adam sijda ya maamkizi, sio sijda ya ibada. Kama wao wanafanya ubadul kubur, waabudu makaburi. Wanasema kwa nini wakati tusujudie watu wema? Mbona Mwenyezi Mungu asema malaika wamsujudie Adam? Sio sijida ya ibada, ni sijida ya maamkizi, taiya. Eleweni vizuri hapa, kupasharesha kuna kitu hapa, idaraja wanapitia hapa mashia na wengineo wenye kuabudu makaburi. Kuna miji ya wenzetu, sisi tuna neema Waislamu, shukuruni Waislamu wa Burundi na Rwanda. Miji mingine ukienda utana kila msikiti kuna kaburi kule mbele ya msikiti ya Sharifu. Kisha swali hapo unazunguka, kuna birika ya maji, unatawadha, unaswali rakaa mbili na meza, rakaa mbili muombe imamu. Imamu tangu nioe miaka 4 leo mke wangu atacheza mimba hana. La, imamu mwenyewe taabani, swala la jamaa alikuwa swali imada wewe. Mwenyezi Mungu tupe mwisho mwema. Na basi Adam alayhi salatu wasalam, Mungu anasema kwamba wamsujudie sijida ya maamkizi. Malaika wote wakasujudu illa Iblis lam yakun masadis, isipokuwa Ibilisi akawa pamoja na wenye kusujudu, akakataa, akajibu majibu ya utovu wa adabu, kama vile katika milango ya kibri. Tutakuja kuzungumza hayo mambo. Kuna milango ya kibri ni muhimu sana, sababu Waislamu wengi leo wana kibri. Kibri haramu kwa Muislamu, kibri suna ya Ibilisi, kibri ni kukataa haki na kuwadharau watu. Tujilinde na hilo jambo ndugu Waislamu. Qala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, haikuwa mimi nimsujudie kiumbe tu ameumbwa katika matope, katika matope, katika udongo ambao uliokauka, ukipigwa kugonga unatoa sauti ambayo umevunda, hama'in masnun. Subhanallah. Aya nyingine, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nar, mimi unaomba katika moto, wa khalaqtahu min tin. Anaona kwamba yeye moto ni bora kuliko udongo, lakini kwa hakika udongo ni bora kuliko moto. Udongo ndani yake mna uhai, tunapanda mimea inaota, ndio mwanadamu kaumbwa. Na ama moto kuna kifo, unateketeza. Ndio limchoma Nabii Ibrahim moto, kama sio hikma na rehma ya Mungu akawaamrisha moto uwe baridi.
Unateketeza. Kwa hivyo alilaniwa Ibilisi tangu ule muda mpaka hivi akatolewa peponi. Rajimi manake aliyerujumiwa, matrudu fi rahma, aliyefukuzwa katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi sikilizeni tena, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ikaa wewe na mke wako peponi. Waislamu, tizameni hapa hapa, baada ya kitendeka cha kuwasujudia malaika, anaambiwa aingie peponi, na kule kabla ya kuumbwa malaika wamepewa habari kwamba ni kiongozi wa ardhini. Mal hikma, sababu ni ipi? Hikma ni ipi? Mungu aseme katika shabaha ya kumuumba akaishi duniani, kiongozi wa duniani, na baada ya kuumbwa anaamrishwa sema, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Aya nyingine katika sura Twaha, ziko nyingi katika Qur'ani, muda ni mfupi. Anakamwambia, akamuita Adam tayari, akamwambia ya Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjika, subhana fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Ewe Adam, unamwona Ibilisi ni adui yako wewe na mkewe. Kwa hivyo asikufitilisheni akakutoeni peponi ukapata tabu ya kutafuta riziki. Hii aya sikugusieni nayo jana Waislamu, eh? Hii aya watu wengi na wauza hata kule Burundi, lakini ni haki, lazima Waislamu waelewe. Leo ndoa za Kiislamu zina matatizo makubwa. Kuna nafasi kuna mtembelea Muislamu utaona haya, mke wake anamwambia funga kinywa, antetemeka. Mnajua sababu? Yeye ndo anataka tube. Huyu mume akiamka tu asubuhi anakota kanzu tu msoro kwa. Ila anasafiri kenzi tu akalete kontina mizigo kontainer nini akalete, yeye kazi yake ni kunyoosha kanzu. Nataka kumuuliza bwana, mbona wewe una hali nzuri, haukosi sabuni ya kufua, kila siku unakula bazoka, wengi wavuta sigara, mbona hauachi sigara? Mimi sikuoa, mwe mnatushindikiza sisi, ule si mke, ule ni mama. Chai yeye, mkate yeye. Inna lillah. Ya Rab, ya Rab, Uislamu hii ni hatari. Haya sio maisha ya Uislamu. Allah kampa mwanaume ndio usimamizi, amwemelee mwanamke. Usimario kulishwa na mwanamke kuna dharau. Tulishaamua kesi nyingi, mtu anakuja na pasima hapa kukichwa, mke kampiga sefuria. Mmoja kampiga sefuria juu ya nini? Juu ya ubishi wa mpira. Kumbukeni ile siku na wakumbushaka Waislamu, siku ya machi ya Coupe du Monde wamecheza Senegal na France, ina kumbukumbu. Sasa kumbe mke ni Faransa, mume Senegal, kipi ya Senegal. Walipofungwa kaanza kubisha, nyamaza, tumwafungeni, ameugua Zidane kifafa, anaanguka. Ewa acha hayo mambo, tamaki hivi kwa nasema shekhi, mama tuombea dua, tuna mengi. Akafika tumenesha wajua sasa, ewa pole, ulifanya aksida, nifanya aksida wapi shekhi? Suyu la mwanaharamu huyu. Nesha kwambia kuta mwanaharamu wewe akati ukamandika wicha aliko ukamandura uragara. Ilikuwaje bwana? Msigombani hapa. Mimi nimwambie kwa nisomea kumpira. Mpira ndio pasuana hiyo aseme yeye. Nikajua hapa kuna kitu. Kuja kuuliza ni kweli mwanamke ndio mfanyabiashara, yeye ndio anaemea, mume anaikata. Mwenyezi Mungu alitoka mwanamke anapenda ale vizuri, alale vizuri, Avae vizuri. Kama ukimwelekeza akikufanyia kiburi, umpunguzie matumizi. Sasa yeye leo wewe kwa kumpunguzia, yeye ndo anakupunguzia. Hata kuheshimu hata kuheshimu vipi? Eh? Na sasa tizameni hapa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Adam, Sheitani Ibilisi asiwashawishi yeye na mkewe wakala lile tunda Mungu aliwakataza, wakaja duniani. Adam ndio akapata tabu ye peke yake. Ona Uislamu kuacha kitu. Unasema mke na mume, mwenye kuoa na mwenye kuolewa, nani amtafutie mwenzie? Hapa Mwenyezi Mungu anasema muoaji mume ndiyo amtafutie mke wake. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Na wale wake zenu wachelea uasi wao na matachari yao kwa waume zao. Jambo la kwanza, ngazi ya kwanza, watoleni mawaidha. Yameshindikana, wahameni katika malazi. Kuhama kuendelea hivyo mpaka mwezi mzima kusizidi. Hakusikia, basi wapigeni. Mtume akasema hapo kwamba ni pigo ambalo lisiokuwa usoni. Mwanamke huwa apigwi sehemu yote, kwa sababu hii sehemu ndio kuenda poda na wanja. Hii sehemu kwa mwanamke ni haramu iende kovu la kichwa au kovu la kijiko. Akipaka poda usiku atakuwa saa kiburuburu. Unajua kiburuburu ndio akanageuza rangi. Akikaa kutai mwanamke mweupe, kile kijiko alimpiga hapa kovu lake leusi, anakuwa na madoa madoa kama kenge. Hapana, wala tadhrib alwajh. Na ila Mtume aliporuhusu kupiga, huyo akaja mlango alipiga huyu mtu, Mtume akalikataza la kupiga mwanamke huyo. Hizo ndio njia za kumwelekeza. Kama ulikuwa unampa chai ya maziwa, mbona leo kuswali wewe? Ah, mimi nipate uvivu leo, kesho au ni maziwa. Akiamka kesho anaona chai ya rangi itakuja kuniunguza pressure. Ataacha. Ataokopa. Mimi naamua kule kesi Bujumbura, nimeshaamua kesi nyingi miaka 30. Pako mtu wale watu kutoka madarasani mwanzo mwanzo, akaja darasa kumsikiliza, akasikiliza, akavutiwa. Wanafunzi tunapata aje? Tukaenda Nyakabiga akisikia darasa, kesho litakuwa kishe anazoea. Na yeye akazoea. Akamwambia mke wake, la haula, tumesikia darasa kwa Sheikh. Kumbe mimi kuishi na wewe. Kama uswali na watoto utakupata talaka. Akaamka asubuhi akamwambia, utaswali sasa, niondokee, ni swali nini? Mpaka nenda masoko. Akamwambia sasa mimi siachi rasio, siachi chai. Jamaa akatoka akajendea zake, akuacha chai. Akamwambia watoto wangu njoo mkae. Huyu baba yenu hakuna mtu mpuuzi kama yeye. Huyu hafai. Akamwambia mtoto wake mkubwa akanunue kopo la Nido lile kubwa. Anunue na kopo la Blue Band. Anunue na sukari. Wakaunga mkate ule mateka na kile kopo. Kumaliza kula akaacha ile Nido pale juu ya meza na kopo la Blue Band. Yeye akuja saa 10 kutoka kazini. Mama watoto, nani kutuzawadia? Zawadi kutoka wapi? Akasema zawadi kutoka wapi? Wewe si umenikomesha kama nisinywe chai leo. Angalia sasa chai mikono miwili, pale chai yako mkono mmoja. Wallahi alikutaika. Anahuzunika. Mwanamke utamkamatia wapi kama hakupasa kumkamatia yeye ndo anakuweka? Wewe ndio Mario. Ndio maana anakupasua. Utafanya nini? Hawezi kuishi bila yeye. Akitongokea mama, mama nibembeleze. Mama yako unaishi naye, utamfanya mama yako ndio mke wako. Ukiharamisha mgongo wa mke wako sana mama yako na ndio utoe kafara. Sasa vipi?
Na huyu ndio Uislamu. Arrijalu qawwamuna ala nisa, laisa an-nisau qawamat ala rijal. Wanamume ndio wasimamizi wa wanawake, ndio wako na masulia, wako na responsibility, wana majukumu ya kuamrisha wanawake. Akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, ayat mraa, mwanamke yoyote, sallat khamsaha, atesali sala zake tano, waswamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhani, wa ata'at zawjaha, na akamtii mumewe. Allahu akbar. Futihat laha abwabu jannati thamania fatadkhulu fi aisha. Allahu akbar. Mwanamke yote ataswali swala zake tano akaswaumu mwezi wa Ramadhani. Waislamu, bali tuko hapa, mtu asielewa Qur'ani ataona kwamba kuna mgongano hapa. Huku anasema aumbwe kiongozi, mkombozi ataishi ardhini, huku anaamrishwa akaishi peponi. Vipi? Vipi? Tazameni Qur'an, kitabu hakina batili, wala ukiona kinagongana ujue wewe ufahamu Qur'an, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na maadui wa Islam leo wanapekua Qur'an, inataka Waislamu tupige mbizi na tuwe na wajuzi na tuhudhurie vikao vya elimu ili tubainikiwe na mambo mengi ambayo wayatumia watu wasioelewa Qur'ani kuwababaisha Waislamu. Na mazungumzo yanaendelea hapa, tunazungumza kwa kifupi maisha ya Adam peponi. Turudi sasa, kwa nini alienda peponi alafu tena baadaye ndiyo atolewe peponi arudi duniani, na ile hali lengo la kumuumba lilikuwa aje kuishi duniani. Panatokea maadui Waislamu maswala kama anza kuulizeni, kuna sababu kama tatizo Kigoma, deba ya ajabu wa Kristo na Waislamu. Nilikwenda kutoka Burundi kwenda Kigoma, padri mzungu ndio anachezea Qur'an, anaambia kitabu chenu kinagongana sana. Mara Mungu wenu anasema khalaqa samawati wal ard fi sitati ayyam wa qaddara arzaqaha fi arba'ati ayyam, mara anasema fi saba, mara anasema sita, siku sita, mara siku nne aliomba kadiria riziki yake, mara siku mbili. Zile aya akazigonganisha, ikawa tatizo. Kwambia Qur'ani hamna batili, wala kwa aya za Qur'ani hazipingani, bali zinaeleweshana. Anaweza kuja mtu akaita Uislamu ili aya kwa ni tatizo. Qur'ani inasema kwamba ameumbwa Mungu, anataka kumuumba Adam kwa malaika ili aje kuishi ardhini. Hapa tena ilikuwaje tena ende peponi, akatuleta peponi aje duniani? Vipi Qur'ani yenu? Si kuna mgongano hapa? Hapana. Fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi kwenye kumbukumbu ya vitabu ikiwa ni ya mjui. Tayib, baba yetu Adam tayari kwa Mungu mmeona maisha yake kuumbwa, kusujudiwa, Ibilisi kukataa, kulaniwa, na Mungu anamwambia namna gani? Nenda ukaikee peponi wewe na mkeo, mle huko peponi matunda yote ila tunda moja, huyu mti, illa hadhihi shajara. Na hapo pia ndugu Waislamu, Kuna watu ambao wanachezea kitabu cha Mungu. Wanasema hilo tunda ni mzaituni, wengine hilo tunda waliambia asikutani yeye na mke wake. Ndoa maana yake ni kuhalalisha utupu wa huyu kwa huyu na utupu wa yule kwa huyu. Itakuwa ndoa gani? Uskun anta wa zawju. Zawaja maana yake alioa mke wa mtu, itakuwa ni haramu na mke wake kukutana. Tena Mwenyezi Mungu ni mfasaha, aite tendo la ndoa, aliite mti. Hii ni balaa. Mwenyezi Mungu mfasaha kuliko wafasaha wote, na mtume wake mfasaha wa Arabu. Lugha, nielezeni, mtu alifundisha wa universite, wa secondaire, wa primaire na wa maamuma. Alikuwa mtume akiwalingania watu hivi, unaona wote anaweka sawa sawa. Akija mtu kumuuliza swala, anamtizama vile alivyo. Kama ni mtu wa mashambani mjinga, anaona huyu nikimjibu hivi nani hataelewa, fahamu yake iko chini, wale mabedui, watu wa maporini. Akija mtu ana niveau ya secondaire, anamuuliza, anamjibu sawa na niveau yake. Akija mtu wa universite, anamjibu sawa na elimu yake. Siku moja, ndugu Waislamu, kuonesha kama mtume hata mabedui walikuwa wale Arabu anawafunza sawa na ujinga wao. Huyu ni nabii msho. Huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimtayarisha kweli. Allamahu albayan, Mwenyezi Mungu alimfundisha ubainifu. Akaja mtu wa mashambani, kaja na mke wake. Tizameni katika sababu za kuteremka hii aya, fi ayi suratin ma shaa rakaba. Kaja na mke wake bedui na mtoto mdogo, kaja kwa Mtume, ya Rasulullah, mtizame mimi Mwarabu, huyu mke wangu Mwarabu, analeta mtoto Mwafrika. Vipi mimi si Mwarabu tukazaa mtoto mweusi? Tunaona huyu ni mpumbavu. Tumwambia kama Mungu anaomba anavyotaka atanielewa. Ewe kiongozi wa umma, tunasoma Waislamu sasa si walinganiaji, njia za mtume za kulingania. Alikuwa akiwasemeza watu sawa na akili zao. Mtume akaona watu wa mabedui mara nyingi hufuga wanyama, akamwambia wewe hukupata kufuga wanyama? Ule akasema mpaka hivi ninao, na farasi. Leo ulifuga farasi? Aseme mpaka hivi uko nao, wana rangi gani? Akamwambia wale farasi wote wana rangi, wengi nyekunda nyekunda na wachache watoto watoto, wote wana rangi moja. Sema hapana, wanazaa wengine wenye weusi na weupe, mistari madoa madoa. Wale wekundu wanazaa wenye madoa madoa. Katika farasi wale nyumbani kwako, akasema yeye. Sasa wewe unaonaje? Hao farasi wanazaliwa watoto watoto wa madoa madoa walitoka wapi? Akasema labda kule katika asili wale wa mwanzo palikuwa wababu zao wako na hiyo rangi rangi. Akasema sasa sunono, pengine wewe katika wababu zako walikuwa Waafrika wa mweusi, ndio maana umezaa mtoto Mwafrika na mwisho kwa Waarabu. Ule bebi alifahamu vizuri sana kwa huyu mfano wa Mtume, akaenda amekinaika. Lakini mtume angetumia ona fadhila za Mungu, Mungu ana uwezo, anafanya hivi, yule angekanusha wala siangemuelewa Mtume. Na mifano mingi Waislamu tunaweza kumuuliza bwana Mtume wenye mstari wa chini na mstari wa juu, alikuwa akiwafundisha watu, na anapotoa mawaidha msikitini anazitumia fani za kumwelewesha aliyesoma na yule akusoma na mwenyewe alisoma kidogo wafahamu. Hakuna shule Waislamu katika shule zote kuliko shule ya msikiti.
Wallahi Waislamu, tupatiane fursa siku moja nikuelezeni ubora wa misikiti. Msikiti ni shule inamsomesha baba, mama, mtoto, mjukuu, wote wako pamoja. Hapa tuko mtu na mtoto wake amepokea wote, babake kama yuko amepokea ni, lakini shule zingine zote, ima shule ya watu wazima wende wazee peke yao, shule ya vijana wende vijana peke yao, shule ya kina mama wende kina mama peke yao, ila shule ya msikiti ndiyo shule ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi wenyewe wakusoma maskini walikuwa wanatumia hiyo term, nikaweka vizuri na nikaweka vizuri, hakupanda ndege, hakwenda Saudia. Ile term Burundi hivi hakuna, ilishapotea. Kaulizeni watu, tulifanya deba kuhusu hiyo term, darasa la mtume wakati sana na basi. Waislamu tusimamie hapo insha Allah. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين.